We kaka ndo Mpemba? Ndio mie, kwani we huoni mmevaa msuli hapa?
Photo.
Jamani we kaka, kumbe ndo handsome hivi. Mimi ndo Mwahija, ulichati na mimi TikTok jana ukanambia tukutane huku.
Kamwene.
Halala, mbona una upala? Yule Mwahija nilokuwa na chati naye mie TikTok hana upala. Jamani kaka, nimenyoa jana, nilikuwa sina hela ya kusuka. Ah, na upala huo mie tumeshindwana. Kwa we kaka unitaki, yaani mie kujichachambua kote huko nimevunja kabati kwa ajili yako.
Sorry, sorry.
Ah, hapana, labda ungekuja na nywele. Kati unatokea kule nikasema la haula, leo jua la chomoza kaskazini leo, kumbe upara huo.
This man.
We kaka, naona tayari ushaanza kunipanda kichwani. Mimi mwenyewe nimekuheshimu tu hapa, mindevu kama umezaliwa jangwani. Kumbe mke wangu, hili ndo chimbo lake la kutana na madanga hili. Leo naua mtu huku leo. Na kabla sijaanza kufanya tukio la mauaji, ngoja nisikilize kwanza wazungumza nini na yule kimada yule. Nimefurahi sana kukutana na wewe hapa. Kweli baby, ila tufanye haraka, si unajua mume wangu mwenzako mkali, nitaenda kudundwa mwenzio. Usijali switi, kwanza kabla ya yote nimekuja na 500,000 hapa, nitakupa hizi 500,000 utaenda kumpa ili aanze kufanya biashara. Ataka kunipa 500,000? Hapa sio pa kuanzisha tembweli hapa. Then next time tukikutana nitakupa milioni 20. Hizi milioni 20 utampa huyo mume wako ili afanye biashara. Najua akifanya biashara huyu bwana ataacha kabisa kutufuatilia. Huyu mjalana kumbe ana akili. Hiyo milioni 20 naisubiri kwa hamu na nitaacha kabisa kuwafuatilia.
This man.
Baby, hivi ile namba yako nilokupigia ni ya M-Pesa eh? Ndiyo baby, na jina linatoka la kwangu kabisa, Neema Ndumbwile. Hata mie ile ya kwangu ni ya M-Pesa ile, na jina la kuja la kwangu kabisa. Sasa kulikuwa na maana gani ya kuniuliza? Ati nitaka kujua kama nawe hujatumia M-Pesa kama mie. Mpemba, hebu niazime 50,000 rafiki yangu. Leo nimekwama leo. Kipala we Yesu wa kuomba hela, wenzako kwenye upara saizi ni madaktari, wengine waendesha meli. Wewe umechezea ule msemo sema education is the key of life. Mpemba, hebu achana na hizo story. Unajua matatizo ya mkuti nyani. Nimekwambia leo nimekwama, naomba hiyo 50,000. Sasa hiyo umeomba hela kubwa, bora hata ungeniomba 10,000. Mie sina uwezo wa kulipa hiyo 50,000.
Photo.
Ah, basi nipe hiyo hiyo 10,000. Nyingine nitaomba kwa wadau wengine. Pana, mie sina. Nilikuwa nachukulia mfano tu kwamba ungeniomba 10,000 kuliko kuniomba 50,000.
This man.
Simweni.
Kenge wewe, yaani unachukulia mfano kwenye vitu vya serious. Da. Kipara, sasa unamkasirikia nani? Afu hilo jina silikubali ujue, tutagombana.